Asante sana kujiunga nasi hii leo ikiwa ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Karibu na tunaanza na maswala ya kisiasa ambayo yamekuwa yakigonga vichwa vya habari katika wiki nzima kama si mwezi, kutokana na uchaguzi mpaka hapa tulipofikia. Na wakili wa naibu rais William Ruto ameiambia mahakama ya juu kuwa baraza la kitaifa la ushauri wa usalama lilijaribu kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais. Akiwasilisha hoja zake, wakili Kithure Kindiki aliitaka mahakama kutupilia mbali rufaa hiyo, kwani matokeo yaliyotangazwa na tume ya IEBC yalidhihirisha uamuzi wa Wakenya.
Rais mteule William Ruto ameitaka mahakama ya juu kutupilia mbali rufaa iliyowasilishwa kupinga ushahidi wake. Kupitia mawakili wake, Ruto akijibu maswali yaliyoibuliwa na majaji alisema kuwa baraza la kitaifa la ushauri wa usalama lilijaribu kupindua matokeo ya uchaguzi wa urais.
That these four went to the National Tallying Center not for any other reason but to try to interfere with the declaration of results and thereby try to alter the sovereign will of the people of Kenya.
Even by the admission of the chairman, he was not aware of the results until after the NSAC team had left. Let us not wish mob justice to be the arena of operations whenever various functionaries are discharging their duties. Let politicians do politics, but let them live professionalism.
Ruto aliambia mahakama kuwa hakukuwa na maafikiano kwenye tume ya uchaguzi baada ya makamishna wanne kujitenga, huku makamishna wawili wakisalia wakiwa wamejeruhiwa.
Their colleagues have been injured, and so the chairman had, in our view, make the announcement that day because of the gravity of the situation.
Ruto alisema makamishna hao waliojitenga walijaribu kutumia mamlaka yao kuambatana na kipengee cha 38 cha katiba ili kuchelewesha kutangazwa kwa matokeo.
The question that this court ought to ask itself is whether the working away of four commissioners at the tail end of a process which they have admitted was complete, except the declaration, can veto the sovereign will of the people of Kenya.
Ruto sasa anaitaka mahakama kutupilia mbali rufaa hiyo akisema haina misingi yoyote. Na licha ya maswali yaliyoulizwa na jopo hilo la majaji saba kuweza kujibiwa na pande zote, uamuzi sasa bado unasalia kwenye jopo hilo la majaji saba ili kuweza kutoa uamuzi katika hukumu yao. Sarafina Robi, Darubini.